Mungu kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Namwamini Mungu kwa viwango ambavyo kuna wakati huwa anaonekana kama anahatarisha maisha, lakini ni heri hatari inayoniweka mbali na dunia na kunikaribisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kuwa na nafuu inayokutenga na Mungu halafu ikupeleke duniani, wakati neno la Mungu linasema dhambi isitutawale, inayopatikana na nini? Mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea tulipoishia wakati tunajifunza, na tuliishia hapa. Niliahidi leo nitakufundisha namna ya kuhusiana na hilo neno. Amen. Kuhusiana na ufalme wa Mungu. Namna unavyoweza kuhusiana na ufalme wa Mungu. Nilisema hivyo leo nitakufundisha. Lakini kabla sijaenda nikumbushie jana tuliishia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninafundisha namna ambavyo ufalme wa Mungu unaoperate. Ufalme wa Mungu unaoperate kwa neno. Amen. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa 10. Zaburi ya 107, no, mstari wa 20. Biblia inasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Manake kwa neno lake anaponya, kwa neno lake anatoa kwenye maangamizo, na kwa neno lake anafufua maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwamba ufalme wa Mungu haufanyi kazi mbali na neno la Mungu. Lazima uhusishe neno la Mungu. Na si neno kwa maana ya andiko peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nifafanue vizuri hapa. Hili neno la Mungu lina makundi mawili. Kuna logos alafu kuna rhema. Logos ni hili andiko. Amen. Hili hakuna asiyeweza kulishika. Haleluya. Madamu amelikariri, yaani madamu umesoma anaweza kukariri likakaa kichwani kwake, akawa amelikariri vizuri kabisa. Ni logos imeandikwa. Na shetani wakati anamjaribu Yesu alitumia logos, akamwambia imeandikwa. Lakini Yesu alishinda kwa neno lile lile, isipokuwa alishinda kwa rhema. Rhema manake imenenwa, imetamkwa, imesemwa. Haleluya. Ndio maana akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Ni neno lile lile, ila limetokaje au limekujaje, limetoka wapi? Likija kama andiko kwa aliyekariri linaitwa logos. Alafu likija kama tamko la kimungu kwa mwenye Mungu linaitwa rhema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatuma neno lake. Bila neno lake ufalme wa Mungu haupo. Bila neno lake uwepo wa Mungu haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa leo nataka nikupeleke moja kwa moja kwa sababu ya wakati. Nikupeleke moja kwa moja kwenye namna ya kuhusiana na ufalme wa Mungu, namna ya kuhusiana. Amen. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 3. Kitabu cha Yohana sura ya 3. Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata, mstari wa 6, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Anayezaliwa kwa Roho kwanza lazima awe alizaliwa mara ya kwanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima awe alizaliwa mara ya kwanza, awe ni mtu duniani, awe mwanadamu, anakuja kuzaliwa mara ya pili. Sasa ili uhusiane na ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Kuna favor kwa watoto wadogo. Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Akifikia umri ambao anaweza kutenganisha mema na mabaya. Haleluya. Sasa hayo ni makuzi ya kiakili. Yaani usije ukaweka umri kwamba miaka 12. No. Kuna watoto wanafika miaka 12 akiwa na miaka 4. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wanakuwa na akili za mtu mzima na miaka 8. Haleluya. Kwa kiroho kinachopimwa ni ufahamu, sio namba, sio umri wa namba. Haleluya. Ndio maana unaweza ukawa umeokoka mwaka jana au umeokoka mwaka huu, alafu ukawa mkubwa kiroho kuliko aliyezaliwa aliyeokoka miaka 8 iliyopita. Haleluya. Kadiri unavyokuwa na ufahamu wa kimungu ndivyo unavyozidi kuwa mkubwa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, kinachokupa kukua ni chakula cha kiroho. Sema chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kilichozaliwa lazima kinakuwa. Nini kinakukuza baada ya kuzaliwa? Inategemea unakula lishe ya kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lishe unayopata baada ya kuzaliwa ndio inakupa kukua vizuri. Inakupa kuonekana mtu mwenye afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nikodemo alikuwa anatafuta kujua habari za ufalme kwa mfalme mwenyewe. Na hizi habari mfalme akawa anashindwa kumpa Nikodemo kwa sababu Nikodemo ametoka nje ya ufalme. Haleluya. Na akaona okay, Nikodemo, nisikunyime kanuni. Kanuni ya habari unazozitaka ili uzipate kwa urahisi, kwanza zaliwa ndani ya ufalme. Nikikupa habari za ndani ya ufalme ukiwa haujazaliwa ndani ya ufalme, nitakuwa nahatarisha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mafundisho ya kiroho akipewa mpagani anambomoa, sio kumjenga. Bwana apewe sifa. Alafu kuna injili ikihubiriwa kanisani ni kama kubomoa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Aliyeko kanisani hahitaji injili tena, hahitaji kuhubiriwa kama ambaye hajaokoka, anahitaji kufundishwa ili akulie wokovu. Alafu aliyeko nje anahitaji kuhubiriwa ili ampokee Kristo aingie kanisani. Akiingia kanisani afundishwe au kulie wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Nikodemo alikuwa yuko nje ya ufalme wa Mungu. Anamuuliza Yesu Kristo ambaye ndiye mfalme mwenyewe, ambaye ndiyo director wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, yani inawezekanaje? Najua mtu hawezi kufanya ishara hizi kama hajatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli Yesu akasema unachoongea ni sahihi, lakini kuna vitu hutavijua kwa sababu haujazaliwa mara ya pili. Kuna vitu hutavielewa kwa sababu wokovu hauna mizizi ndani yako. Kuna vitu hutavielewa kwa sababu una bip kwa Mungu. Kweli unayajua matendo ya Mungu, lakini haumjui Mungu. Kweli unajua kuhusu mimi Kristo, lakini unijui vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ninachozungumzia hapa sio Ukristo. Ninachozungumzia hapa ni Kristo. Sema kinachozungumzwa hapa ni Kristo.
Kinachozungumzwa hapa ni
Mwambie jirani yako kinachozungumzwa hapa ni Kristo,
Kinachozungumzwa hapa ni Kristo, Sio Ukristo.
sio Ukristo. Haleluya.
Ukristo imekuwa sasa kama kaukabila. Yaani kamekuwa ni kama vazi mtu anavaa tu. Ni hatari, unafika kituoni, jambazi amekamatwa, kaua, anaandikisha pale nani pale counter. Unaitwa nani? Naitwa John Mathayo. Okay. Na miaka mingapi? 28. Dini yako Mkristo. Za Wakristo hawa hawana Kristo. Wewe nataka uwe Mkristo aliye na Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kazi nimepewa na Mungu ni kumfanya Kristo awe halisi maishani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Nikodem akawa anahoji. Yesu akaona okay, kuna majibu sipaswi kukupa moja kwa moja. Ngoja nikwambie kinachokufanya usielewe ninachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kumwambia akamwambia imempasa mtu kuzaliwa mara ya pili. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huwezi kuwa na mahusiano na ufalme wa Mungu kama usipozaliwa ndani ya ufalme. Na unazaliwa vipi? Anasema kwa maji na kwa Roho. Haleluya. Kwa maji na kwa Roho. Kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa mama mtusaidie kidogo hapo. Mnapokuwa mnajifungua watoto, kabla ya mtoto siwa yanaanza maji. Siwa yanaanza maji. Alafu ndo anatoka. Na kiroho iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa maji ni kubatizwa. Haleluya. Baada ya kubatizwa kwa maji unabatizwa kwa Roho sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa inaweza ikaanza kubatizwa kwa Roho kabla ya kubatizwa kwa maji. Huwa inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa kwa Roho ni kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kupokea vipawa, na kupokea nguvu, na kupokea upako, mafuta ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu kubatizwa kwa maji ni kutimiza kanuni ya uzaliwa wa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nikodem akawa anataka kujua undani, haya mambo yanawezekanaje kufanyika? Alafu Yesu anamwambia imekupasa kuzaliwa mara ya pili. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Kwenye kitabu cha Wagalatia Biblia inasema mwili hushindana ukipingana na roho, na roho nayo hushindana ikipingana na mwili. Kwa hivi viwili vina uadui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho yako na mwili wako vina uadui. Amen. Vinatembea pamoja, vinaishi pamoja, lakini vina uadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vina uadui wa hali ya juu. Yesu akasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Kuna mtu anapokea ninachozungumza? Haleluya. Haleluya. Kila kinachozaliwa huwa kinakuwa na muunganiko wa damu kutoka kwa kilichozaa. Amen. Unapozaliwa mara ya pili, unapozaliwa kwa roho, kunakuwa na muunganiko wa damu ya agano jipya ambayo ni damu ya Yesu Kristo kutoka kwa Yesu na kwako. Ndio hapo uzaliwa wa mara ya pili unathibitika. Amen. Lazima kunakuwa na muunganiko kati yako na damu ya Yesu. Hauwezi kuzaliwa mara ya pili alafu huu muunganiko ukakosekana. Na kama utakosekana huu muunganiko, uzaliwa wako wa mara ya pili ni bure, ni hasara. Labda utakuwa unasema nimezaliwa mara ya pili na kumbe bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapozaliwa mara ya pili analazimika, sema analazimika.
Analazimika.
Analazimika kuiacha asili ya mwili na kuambatana na asili ya roho. Sasa asili ya mwili ni, Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri, ambayo ni nini? Uasherati, uzinzi, uongo, Ulafi, yote haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ni matunda ya mwili. Kwa mtu ambapo unapozaliwa mara ya pili unaachana na asili ya mwili, unaachana na dhambi. Asili ya mwili ni dhambi. Asili ya mwili ni kujipenda. Asili ya mwili ni ubinafsi. Asili ya mwili ni kujiinua. Asili ya mwili ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatafuta kuambatana na asili ya Roho. Asili ya Roho na yenyewe ina namna yake. Biblia inasema na tunda la Roho ni upendo, utu wema, fadhili, upole, kiasi, mambo mengi. Haleluya. Kwa unapozaliwa kwa Roho, asili ya mwili unaiacha, unaingia katika